Hamaaf dansaanne wokennumamu. Kwa hivyo nataka sasa guyyaa dhibii irraa tumina worgubal biya, hata kama ni mchango wa kina mama diram skuli sherekene saa 8 mchango midasine kuinua kina mama. Diram wani midasine safo youth wa midase. Maana youth tunente sultan wendi biya muko kaka intimne hawana kazi asomte malishiak, lakini saa hii wako na shida, lazima mtu apoteze hiyo shida. Karibin dande ilmanna finalumo muko kasu alinchin PS ni makande ko lunch. Kuni won lafati won lafa won jabdu wai
Hai.
kana chakasa kada laftan mara ningabana tarda jar harke sabus sabuse one diertu harke sabus koti dege lachu tumeshinda iko rekodi
Hebu kuja hapa nitolee hizi vitu ukae nao, hata nimeshindwa kufanya kazi. Kwa hiyo baada ya teso mbika nafmadia na kai.
ama maita jarra pil dege jar kuntim nan wa usenda do midasi tama ete takafani ndone mpaka sasa appeal kejirti.
Kuja utoke nayo. Hizi mzigo yangu
Viongozi wafikirie namna gani kwanza tukombane na tarda.
ukae nayo huko nje kidogo.
Kwa nini ardhi yetu ya rutuba ya pekee inakuwa project ya serikali na sisi wananchi si waje wafanye project watugawanyie pia mashamba? Kwa hivyo anin wala fa ardhi ndamne guyato viongozi tutu wajebise kabila tutu wajebise surveyors 53 dufeni waziri ngilu dufeni hola gam gaaf sun lubbu anjir hin kaabeta gaaf sun wabunge lam kafete abbaan wanta yak wabunge tan tamnuutin dhiyaat lam kafete urra burunde paka MCA shenten MCA fujo dufteni waziri ni nama ketari jiru ede abbaan wasun rafaidi Kajiado af Lamu gaaf kan. Kwa hivyo malufe waldamnu amo malishin bare lafage awajebine ak viongozi ya kara lafdagaru mkutano de kana tan andursa ani waamne wabunge gavana county ya waameni yo ina masa
Jabsirta jira barbi. Nguvune kama kana mata. Walan.
amo malu barua jarit barreessanii mkutano koya
Wala beku.
malsimu docha namba gargar wallaleni namba adran gavana gaddae mkutano saa 4 bare gavana gaddae mkutano saa 4 bare Lafuma kee kooti tanti kaendee taa'ii kaendee nyaara hafuuse nikaenda hiyo mkutano.
Wati na chaki lafaan tut. Wati na chaki lafaan tut. Jibte gubba kibba waa deedu.
Deka mkutano deksun kadibin lafuman kes kubet maka obbolee teen jirani teennaa kanan himanii duubaanne mataa nyaate title deed 1908 copy Gulana Jaarraa fan lafta idil ishiyaa utuu fudhe tanga baas amine dhagaa edee wartana riba viongozi watanitolea ushahidi.
Meshanti.
Niliwaambia Amar mamake vita ya panzi, furaha ya kunguru. Kidisen akawe charten inna man lafta qodete inna man tattaku tutu ni wale kunguru wanangoja kugawanya. PS atinen laf malkana kabda edeni waziri laf malkana kabda edeni pika de kasumke inna kama laf sodate. Sasa mambo ya ardhi inarudi, kila kiongozi namtoka Debasa wakae na county commissioner. Nikawaambia inna madeteni county assembly Tana River mafke sinkaina onkes kena nam county ya ka waziri ardhi ya mu makani wana, nikasema hapana, speaker keska enen. Sasa speaker pia ni member waje bisem nam dira kam kundi ma kun tokomu said posta lamamu inna county ya sadimu wakam kamalsu afur Amina Skana ana Ali tunaona dirbua wakura da nini akasabambi na maana wa hudur fikire sawa sawa. Kwa hivyo wala fa taratibu fetu. Serikali Kenya Kwanza Taruto naongozi ni serikali ambayo ina maono ya kusaidia kila sehemu. Kwa mfano hii stima, Ruto alikuja, alikuwa akiwa naibu ya rais, stima Rural Electrification Program ya kwanza alianzisha Wema, Hewani na Wema, mnakumbuka?
Savage man.
Ali switch on. Saa hii kutoka siku hiyo ya Wema mpaka leo nyumba zaidi ya milioni 9 katika Kenya imepata stima.
Hizi mzigo nikaina kidogo ziko unapata kana hii mzigo kidogo.
Kwa hivyo program hiyo alipokuwa rais ameeneza, tunashukuru mheshimiwa amesukuma, lakini ni program ya serikali ya Kenya Kwanza na bado itaendelea kila mahali. Sasa Tunapongeza hii shule ya Kipao sana. Mwaka juzi ilikuwa ni shule ya Furaha ambayo ilikuwa namba 1. Nyinyi mkawa namba 2. Safari hii nyinyi mumepokonya. Nani ofisa wa elimu? Sasa mimi naongea kama waziri. Nani ofisa wa elimu katika Tana River? Akuje hapa. Wapi ofisa wa elimu? Ofisa wa elimu yuko wapi? Wa TSC na yule mwingine. Hawa wamedhulumu shule ya Furaha Primary School. Waliondosha walimu 10 ndio Furaha ikaanguka. Tutapambana na nyinyi. Ilmake jursun gargudin ilmanken. Kwa sababu hata Kipao ne wonu amta oda anloli, hata Kipao mtakuja kuangushwa kwa kuondoshewa walimu wazuri. Walimu 9 ya 10 waliondosha jana. Hata kataeni sasa. Wapi hii mtu ya elimu? Nitakufuata mwambie. Wote lakifnu. Maana ina maka ka jaro koleke naka galgalana kum baran dursa skulu tena cholle jetu.
Nani?
Inna mabayya dufenini na shule tentutu faule.
Assalamu alaikum.
Anta inna maswa chikure shule tante labdo chabani.
Ah, ngini
Hii mambo hatuwezi kubali.
Poa sana, vipi?
Walimu wa 9 wanaondoshwa kwa shule moja kwa muhula mmoja, wa 10 pia wameondosha juzi.
Hala. Mkutano
Wallahi tutaenda kwa Wizara ya Elimu na tutapambana na hao maafisa, waende wao, watuachie wale watu wa sawa sawa, tuwekee shule yetu sawa sawa.
leo 3 nakupigia. Sawa. Ukikosa leo usiku usiwahi
Kingine, nani afisa veterinary? Najua siku hizi mambo yote ni county.
niko kwa hii event, nikitoka tunaongea sawa. Rode.
Ng'ombe zimeanza kupata shida pande ya Ishaka, nasikia Ukuti tisa, si ndio?
Habari Ye. Nagera kisipi. Rode. Habari ya job? Lamu mayet.
Bashash.
Ah.
Baada beluon koko.
Ah.
Wacha tuende tupige nduru huko juu.
Alhamdulillah. Aha, naona wazala wako na fujo.
Anta nataka ofisi intite tarehe 19 pengine wewe nura raoti.
Nyarku ni lila fujo kabisa. Sasa nashangaa shida ni nini?
Wewe si nura raoti ofisi.
Ha? Urgisan watumie hii nafasi wa harness kwa hiyo watu.
Ofisi keste marsi dandene wani sani duppe nimbenna wani sani midasi nimbenna kalesa jolle sani barresine wasilate baran nuuf ufin dulumini madenge warabes dufe jabbeerriti guurutu sila madenge su arrata sun nafit kata kukute semtit karrisu, kwa sababu ukiempower mtu mmoja umeempower family ya watu 20.
Napigania.
Mala gurbata kuji barbaadu family sa woini lamani watafaidika. Kitu ya kwanza ya muhimu, lazima tutafutie vijana kazi. Hiyo ndio muhimu kabisa. Hata sisi ambao tunatafuta kura saa ingine, si mnatuandika kazi, si tunasaidia watoto wetu na nyinyi. Kwa hivyo mambo ya ajira ya watoto ni muhimu sana. Kales dareti tokdage arata dareti yani madande, siwezi sema mpaka hiyo kitu ikamilike. Na tukivulilia program jira, sijui ya World Bank, sijui ya Amazon, ambayo vijana na wasichana kila kaunti pengine watu 1000 2000 watafundishwa mambo ya kompyuta wiki 2, halafu mtu anakaa nyumbani kwake anafanya kazi anapata 200 kwa saa. Mia ngapi? 400 kwa saa. Ukiwa wewe ni mtu wa kuweka masaa 8 umetengeneza pesa kwa siku, kwa mwezi wewe unashinda yule ako Nairobi. Wewe sujui ngira pande harkisese ni madufani. Na wamesema lazima kina mama na wanaume wawe equal. Yaani kuna mpango siku hizi ajira inapitia mtandao. Dubu wenjir nuwen guyyaa deengeddaa baada ashke sayan injarayyaa wamalum fedhinne wal jibbine wamalum ammoo wal lafa geetu wottumne kenne wonni nama kenna urtootu yaanaa kan waliyyen dhageettani. Maendeleo elimu kejjirti, maendeleo wal dhageetta kejjirti, maendeleo iko katika mambo haya. Sasa nikimaliza na Kiswahili, tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Kenya, Rais wa Kenya Kwanza, Rais
Wanakataa, anasema
William Samoei Ruto
take credit.
ametutunuku kazi kadhaa. Unaona Kipao mumepata PS, tumepata kazi, mengine yanafuata vile PS amesema.
Serikali inafanyika
Na vile vile Zamani wakati nilikuwa shule ya Tarasa nikiwa form 1, nilikuwa kijana mdogo sana, nilikuwa mdogo kuliko wote.
Mambo ardhi ya tumbani. Kana mtu gale bita. Hapo siku yemani.
Mgomo wa kwanza ikafanyika katika hiyo shule.
Wai mambo ni maoni ni
Wakati watu waligoma, waliitwa maprefect, head boy, kila mtu, watu wakakaa nini, wakaulizwa maswali katika shule.
Oh, yeye ana
Kwa vile mimi ni mdogo wa mwisho, nikawekwa listi ya kuulizwa maswali, kuulizwa ni nani amefanya mgomo.
Wong pesa Ajen mizaka sakaba.
Amboka kumtikiwa suniyu wangu dio ndiko hikmanu kanu. Nikawaambia mimi nilikuwa nalala, nilipoamka sikuona hata mtu mmoja, unajua mimi ni mdogo. Alafu wakati wa mazungumzo walimu wote walikuwa na uoga ya kwamba pengine wanafunzi waseme mwalimu fulani ndio ametuongoza. Walimu walikuwa hawaongei, lakini kulikuwa na mwalimu mmoja Mkisii anaitwa Okari, nakumbuka aliposimama yeye alishindwa kuvumilia. Alisema hii mambo yote inaharibika kwa sababu kila mtu anatoka ngao, huyu ngao, huyu ngao, huyu ngao. Workuba algia isen amta baresu jeten amta wanda sangat batu tu kipao lumene. Speaker kibao, PS kibao, ingine nakuja kibao. Inde baada ya gungumei baramal serikali ya kibao, waziri Sadif, PS sijui agamka, madirekta agamka. Mpaka woroda yangu hapa mkutano antesise hii kibao da mansi jina. Anu worketi hata manta nula kifte kibao challa ilalta. Muna desiri hata tanumbien na chit fute denia ankoren. Du wor kibao bahati kapteni bahati tafdura yakina mushikane. Na sisi nasema kila kitu kibao. Adageta ni okusunamta bitala fanya kasa soini. Dub do fedda hata speaker nam gudio jaba serikali kaunti ya Mokuto kapani tuna mata isi speaker gudio jaba. Hada garteni isi yu kakini sekesbe. Haya ina mam speaker borbat gasu suni ma kipao nukuchise. Kwa hivyo kipao metuliza waldagea afan tokon. Una walihambisa waltingamina murengo murengo anhijajina wor yonkun bahati seta godati barida kardi bideti. War galili awani la kama akama dalla suara kama wakanamu. Chairman kuja eleza hawa hawaamini hiyo maneno. Duba mta nama karibi sena hapa. Ne kan boran wannan yeden boran ne urlam gargarbe. Ne ka denne wodi yabati borbana na famina fan. Wannan yeden ani ni nama kinne haitime sende sentima. Daddin ifanun fetu nunne walin fenu tanariba ka onnu fet. Onnu fet. Mese kule ndiko wal feda. Karto goshba. Ani jasa tade nama dhulumu. Nitaleta nyinyi pamoja. Nitaleta viongozi pamoja. Namna nini same nefu na mgunchalla.
Ano to. Ano to.
Wanu bara wodbun. Are gudeni tolbale amtanu. Malindi wodbuna.
Andi
Kwa hivyo wa gurbal gia siria senti mu senti himne.
Asinda migron ka.
Wo viongozi na kan wajebitu wakasabu fedda ya karanga china arageteni. Arageteni. Amta tesutai na makurara dargenne wakalamu. Ina maka onumiti ore alifune. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atusaidie kwa kila njia. Akdak wal dagete amba wali duduanu to china. Dag wal dagete bitira wal kabwanu to china.